Hello. Ndio Abdalla hapa. Kwamba niache kutembea na mkeo? Afadhali ndugu yangu umenipigia. Hebu mwambie mke wako bwana aniheshimu bwana.
This man.
Mpe maelekezo aache kutembea na mimi.
Mama.
Mwambie mke wako ndo aache kutembea na mimi. Sitaki kabisa kuzisikia hizi story tena. Mwisho leo akome kutembea na mimi. Mpe kwanza simu. Au weka loudspeaker, weka hata loudspeaker.
This man.
Unanisikia? Na kuheshimu, naomba acha kutembea na mimi. Usichukulie udhaifu huu unakuja unanilagai tunatembea. Ndugu yangu, koma kutembea na mimi. Sio siku hapa siku zimepita sio mbili tatu, umenipigia simu sio umenidanganya danganya nini, mara umefika nyumbani kwangu, mara sio ndugu yangu, ukitembea na mimi tena sitavumilia. Nimeshakuvumilia sana. Sasa wewe jimix, jichanganye uone kama Abdalla ni wa kutembea tembea naye ovyo tu. Uje tena unirubuni, unisuni tege tege tutembee wote. Ndugu yangu, tutakuja kugombana. Mwenye mke unanisikia? Hebu mwambie mke wako bwana, kwani asiheshimu watu? Mtu ana mume anaanza kutembea na mimi ili iweje? Hivi kwa mfano mimi papo nimeamua niseme sasa naamua kuchukulia sheria, yaani niamue tusema sasa naamua kujikita kwenye ishu ya sheria, huyu anatoka kweli? Tuseme ubinadamu mimi nimeuweka pembeni. Tuseme kesho sawa, kanilagai, kaja nimetembea naye. Huyo nikimshtaki anachomoka huyo. Asema tu mwenyewe anachomoka.
This man.
Labda na wewe ni kudumbukiza kwenye hiyo kesi kwamba huyu anamshawishi mke wake kwamba atembee na mimi kwa sababu wamenichukulia mimi mdhaifu, si ndio? Wanakuja wananirubuni, mimi natembea na huyo mke wake, nyie mnatoka. Au usiseme kwamba najielewa sijielewi, nakwambia wewe, nakuuliza. Unachomoka hiyo kesi? Mimi nimeamua kushtaki kwamba bwana huyu mke wake huyu ameamua kunichukulia mimi mdhaifu, anakuja ananirubuni nini, natembea naye. Wewe unatoka? Kwani wewe shida yako ni nini? Sio mimi niache kutembea. Mwambie mke wako ndo aache kutembea na mimi. Jamani, naombeni msitembee na mimi, mimi pia ni wa thamani. Kwa nini msitembee wenyewe? Mimi nitembee na nimesema asitembee na mimi yeye, na